Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama mnavyojua, mama yangu ni mtu ambaye amepigana sana kwa ajili yangu na kaka zangu. Nyinyi mnamjua kwenye mziki, lakini mama yangu amepitia shida nyingi sana. Kabla ya kuwa mwanamuziki
Unacheka.
alikuwa mwizi.
Mwana HAS_BILLION, yafuatayo ni maongezi kati ya mama na
Mwizi, aliiba sana, tumepitia maisha ya shida sana.
Bwana mimi
mwana. Namzungumzia mrembo Official Zuchu na mamake kipenzi Official Khadija Omari Kopa, ambao wameweza kukaa pamoja na kuweza kuzungumza baadhi ya mambo kuhusiana na maisha yao binafsi, especially namna ambavyo pia baadhi ya watu maarufu wamekuwa wakishare na sisi baadhi ya historia zao. Na kwa upande wa Zuchu pia ameamua kutupa historia fake mbele ya mamake kipenzi, kutuonesha kwamba sometimes huenda pia inspiration tunazozisikia zingine zinaweza zisiwe vile ambavyo tumekuwa tukizisikia. Naomba tuungane pamoja.
alikuwa nani?
Mwizi, aliiba sana, tumepitia maisha ya shida sana.
Bwana mimi
So mnapiga.
niko mzuri.
So ulikuwa unaiba ili si tule.
Siku moja sijaiba.
Kweli?
Nikwambia bibi bure.
Mama. Kweli? Basi ndo hivyo. Yeye ameniambia mama, kabla hujakuwa mwanamuziki, ulikuwa si tulikuwa tupate chakula, kwa ukawa unaiba kwenye maduka.
No, hicho kitu hakijafanyika hata siku moja. Unajua wewe nimekuzaa nishakuwa msanii wewe.
Anyways, baada ya hapo tukaendelea, akawa bado hajakuwa msanii. Najua alikuwa msanii lakini bado alikuwa hajapata hela hivyo za sisi kula. Kwa hiyo baada ya hapo,
Usiseme uongo bwana, mimi sitaki.
sasa hii ndio historia yetu tunatoa.
Aka sina story hiyo hata siku moja. Kwa nikome. Sijawahi kuiba hata siku moja. Kwanza Mwenyezi Mungu sikupita kwenye matatizo ya kufika matatizo labda kuleni nyinyi kuleni peke yangu tu. Lakini sina matatizo
Hujai kuwa jambazi.
mimi.
Aseme historia ya huruma atajua kwa kusema, mwambie anze. Mwambie anze. Hapo nataka.
Aya, anyways, basi kwa akapata, kama mnavyojua, Captain Komba marehemu, Mungu amlaze pema, akamchukua kutoka Zanzibar akahamia Dar, historia yake ndio ikaanza kupanda hapo. Lakini sasa akawa hapandi, ikabidi awe anafanya uchawi
Uchawi gani huyo? Mtaje bibi ka.
ili awe anaenda kwa waganga jina lake lipande. Ndio maana mkaona jina lake likapanda sana,
We ukome. Sijenda kwa mganga mimi.
kupanda kwa star mkubwa.
Nimekuwa kwa mganga lini? Wewe umeenda lini kwa mganga? Hata ukapanda.
Anyways, ndio hivyo, waganga wale wakamsaidia,
Bibi ukome, bibi kwa mastori yako hiyo sitaki mimi. Tena sitaki, tena usinipate.
sasa inabidi tuitume MTV.
Sio mamako mimi. Mamako huyo huko unasema wewe mamako mwingine sio mie.
Unajua mwenzetu bosi Simba, yeye historia yake inatia huruma, ameuza mtumba. Kwa hiyo yani inatia huruma, na sisi inabidi tutie huruma, ndio maana tunaongea hivi.
Sasa mimi sijauza mtumba wala sijauza nini. Mimi nilivyokuwa zake na nini nilikuwa sina.
Basi subiri, okay. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anapitia shida na yeye mwanamuziki na bado hajaweza kujikimu na watoto wote anatulea yeye mwenyewe.
Hapo kesi.
Mama yangu akaingia kwenye depression kubwa sana, akawa anawaza apate vipi hela, ndio, lakini
Tulikuwa tunakaa nyumba yenye matundu. Wakati neba
kutokana na stress amekunywa sana gongo, amevuta bangi.
wazimu ni mimi akija waandishi habari nitakukwepa kule. Asikubali.
Lakini anyways akavuka hiyo stage, si ndio, ya kuvuta bangi.
Sijavuta bango wala sijanywa gongo.
Mwana HAS_BILLION, ninayo imani ya kwamba umesikiliza mwanzo hadi mwisho.
Ukome.
Kile ambacho Zuchu amekisimulia kwa njia ya vitendo. Of course ni maongezi ambayo yeye pamoja na mamake wameweza kushare na sisi, namna ambavyo Zuchu alikuwa analazimisha kumvuta mamake kwenye engo ambazo mamake hajawahi kupitia. Akasema mamake alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni masikini, ikafikia hatua akalewa, akanywa pombe sana, na baadaye pia aliingia kwenye masuala ya wizi ambao yote hayo yalikuwa hayana uhalisia ndani yake, na mamake kipenzi pia ameweza kumkataa kabisa live, kama ambavyo pia Mwana HAS-BILLION tunaweza tukawa tunasikiliza na kutazama hii video kwa namna hii.
Kama mnavyojua, mama yangu ni mtu ambaye amepigana sana kwa ajili yangu na kaka zangu. Nyinyi mnamjua kwenye mziki, lakini mama yangu amepitia shida nyingi sana. Kabla ya kuwa mwanamuziki
Unacheka.
alikuwa mwizi.
Alikuwa nani?
Mwizi, aliiba sana, tumepitia maisha ya shida sana.
Bwana wewe, mimi
So mimi pia.
niko mzee.
So ulikuwa unaiba ili si tule.
Siku moja sijaiba.
Kweli?
Nikwambia mlini bora.
Mama. Kweli? Basi ndio hivyo. Yeye ameniambia, mama, kabla hujakuwa mwanamuziki, ulikuwa si tulikuwa tupate chakula, kwa ukawa unaiba kwenye maduka.
No, hicho kitu hakijafanyika hata siku moja. Unajua wewe nimekuzaa nishakuwa msanii wewe.
Anyways, baada ya hapo tukaendelea, akawa bado hajakuwa msanii. Najua alikuwa msanii lakini bado alikuwa hajapata hela hivyo za sisi kula. Kwa hiyo baada ya hapo,
Usiseme uongo bwana, mimi sitaki.
sasa hii ndio historia yetu tunatoa.
Aka sina story hiyo hata siku moja. Konikome. Sijawahi kuiba hata siku moja. Kwanza Mwenyezi Mungu sikupita kwenye matatizo ya kufika matatizo labda kuleni nyinyi kuleni peke yangu tu. Lakini sina matatizo
Hujai kuwa jambazi?
mimi.
Pesa historia ya huruma hata ijua kuisema, ambia anze. Ambia anze. Hapo nataka.
Aya, anyways, basi kwa akapata, kama mnavyojua, Captain Komba marehemu, Mungu amlaze pema, akamchukua kutoka Zanzibar akahamia Dar, historia yake ndio ikaanza kupanda hapo. Lakini sasa akawa hapandi, ikabidi awe anafanya uchawi
Uchawi gani huyo? Mtaje bibi ka.
ili awe anaenda kwa waganga jina lake lipande. Ndio maana mkaona jina lake likapanda sana,
We ukome. Sijana kwa mganga mimi.
kupanda kwa star mkubwa.
Nimekuwa kwa mganga lini? Wewe umeenda lini kwa mganga? Hata ukapanda.
Anyways, ndio hivyo, waganga wale wakamsaidia,
Bibi ukome, bibi kwa mastori yako hiyo sitaki mimi. Tena sitaki, tena usinifuate.
sasa inabidi tuitume MTV.
Sio mamako mimi. Mamako huyo huko unasema wewe mamako mwingine sio mie.
Unajua mwenzetu bosi Simba, yeye historia yake inatia huruma, ameuza mtumba. Kwa hiyo yani inatia huruma, na sisi inabidi tutie huruma, ndio maana tunaongea hivi.
Sasa mimi sijauza mtumba wala sijauza nini. Mimi nilivyokuwa zake na nini nilikuwa sina.
Basi subiri, okay. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anapitia shida na yeye mwanamuziki na bado hajaweza kujikimu na watoto wote anatulea yeye mwenyewe.
Hapo kesi.
Mama yangu akaingia kwenye depression kubwa sana, akawa anawaza apate vipi hela, ndio, lakini
Tulikuwa tunakaa nyumba yenye matundu. Wakati nenda
kutokana na stress amekunywa sana gongo, amevuta bangi,
wazimu ni mimi akija waandishi habari nitakukwepa kule. Asikubali.
lakini anyways akavuka hiyo stage, si ndio, ya kuvuta bangi.
Sijavuta bango wala sijanywa gongo. Ukome.
Kazi yangu Mwana HAS-BILLION ni kuhakikisha ninakuweka karibia na kila story za mastaa ambao wewe umekuwa ukipenda kuwasikia. Na leo hii imenibidi nikupitishe kwenye story ya Zuchu pamoja na mamake kipenzi kama ambavyo umeweza kuisikia. Lakini pia ningetamani kusikia kutoka kwako. Je, unaamini kuna baadhi ya mastaa na watu maarufu ambao wamekuwa wakitoa story fake ambazo hazina uhalisia?
Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia kwenye hili ambalo Zuchu amelifanya pamoja na mamake, yapi ni maoni yako mwana HAS Billion? Niambie pia kwa njia ya comment. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kuweka karibia na kila update ambayo itakuwa imejitokeza, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Instagram utanipata kwa jina la HAS Billion, lakini pia Instagram utanipata kwa jina la HB_HASBillion. Ukiandika HBTV pia unatupata kwa majina hayo. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Sitaki mimi tena, sitaki tena, usinipate.
Sasa inabidi tuitume MTV.
Sio mamako mimi. Mamako huyo huko unasema wewe mamako mwingine, sio mie.
Unajua mwenzetu bosi Simba, yeye historia yake inatia huruma, ameuza mtumba. Kwa hiyo yani inatia huruma na sisi inabidi tutie huruma, ndio maana tunaongea hivi.
Sasa mimi sijauza mtumba wala sijauza nini. Mimi nilivyokuwa zake na nini nilikuwa sina
Basi subiri, okay. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anapitia shida na yeye mwanamuziki na bado hajaweza kujikimu na watoto wote anatulea yeye mwenyewe.
hapo kesi.
Mama yangu akaingia kwenye depression kubwa sana, akawa anawaza apate vipi hela.
Tulikuwa tunakaa nyumba yenye matundu.
Ndio, lakini
Wakati neba babu
kutokana na stress amekunywa sana gongo, amevuta bangi.
wazimu ni.
Usisahau kusubscribe, kulike na